Haleluya. Jamani, tumechoka. Haleluya. Yaani hizo sauti hata embe haliwezi kudondoka. Haleluya. Naomba niseme na upande huu. Haleluya. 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 Jamani, mko sawa? Hii inaitwa bandika bandua. Dozi imeingia. Baba Mungu akubariki. Narudia pale pale, tunaomba siku 3 au 4 ili kila mtu apate siku yake, tuzidi kuimarishwa katika mwili wa Kristo. Hakuna aliyesema mambo mabaya hapa, kila mmoja yana maana na yanafaa. Tunatamani kuyachukua yote kwa wakati mmoja, lakini muda hautoshi. Mbeba maono, tafadhali tusaidie katika hili. Naomba kwa wakati huu niwaalike wabeba maono. Sema amina. Wakati huo nakukumbusha kusubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Usiku wa Maono. Like, comment, share, subscribe pale na Mungu atakubariki sana. Wakati mtumishi wa Mungu anasogea, mchapie Mungu makofi ya utukufu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi niombe wana kamati wenzangu wote mpite mbele. Wanakamati wenzangu wote. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamechoka? Sioni watu wenye nguvu, siwaoni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo ni kama sifa ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu awabariki. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu wote, lakini pia na kila mmoja mmoja wa wenzangu ambao tulishirikiana kwa maombi yenu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu tukaweza kufikia kwenye ibada yetu ya leo. Kwa wale ambao ni wageni, huu ni mkesha wetu wa 4 toka tumeanza. Na tulianza na watu 170 mkesha wa kwanza, mkesha wa pili wakuweko 200 kama na 60, mkesha wa tatu 400, sijajua leo wako wangapi. Kwa nafikiri tutapata idadi ya leo. Lakini tunamshukuru Mungu, kila mwaka tulipokuwa tukifanya mkesha kama huu watu walikuwa wakiongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumpigie makofi Yesu kwa ajili ya hilo. Na sisi hatufanyi mkesha tu. Bahati mbaya sauti yangu imeanza kupotea. Huwa zaidi ya mkesha kama huu, huwa tunafanya joint mass, semina za vijana, makongamano ya vijana. Hii huduma hii watu huita huduma ya uinjilisti kwa vijana. Sisi tunafanya uinjilisti kwa vijana walioko shuleni, vyuoni, makanisani, ndio kazi tunayoifanya. Kwa nje ya mkesha kwa tukio kama hili, huwa tuna matamasha ya kusifu na kuabudu, watu wanaita furaha ya Bwana. Ukiingia kwenye YouTube account yetu ya Usiku wa Maono channel, tutakutana na baadhi ya matukio tuliyofanya, mojawapo ni hilo. Kwa huwa tuna Usiku wa Maono ambao ni tukio letu la mwaka, huwa tuna furaha ya Bwana, tamasha ya kusifu na kuabudu, huwa tuna makongamano ya vijana, nafikiri na mengine mengi ambayo Mungu ametupatia, tutayasema baadaye tutapoanza mwaka. Mkitembelea YouTube channel yetu ambayo ndio sisi ndio kanisa letu, sisi hatuna kanisa maalum. Kwa kutembelea YouTube account yetu ndipo tutakutana na ratiba zetu na semina tulizofanya, workshop tulizofanya, matamasha tuliyofanya na mikesha tuliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo tuwashukuru. Nilikuwa naomba ombi moja tu. Moja tu. Kama sio moja, mawili. Moja, nilikuwa naomba mtuombee sasa hivi yani. Hii kazi sio nyepesi. Hata mwenyekiti anafahamu, huyu mwenyekiti, huyu ni katibu, na tutatambulisha baadaye, lakini wote wanafahamu. Hii kazi sio nyepesi. Bila neema ya Mungu huwezi kuifanya. Kwa hiyo tunahitaji maombi yenu kweli kweli. Na kwa vile tukiwaambia mtuombee nyumbani hamtaomba, nitaomba mchungaji ongeza waheshimiwa wao watuombee leo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine cha pili, kama alivyokuwa unasema hapo, tuna YouTube account yetu ambayo ndio huwa tunatumia kuweka mafundisho yetu yote. Hata hizi video hizi za leo, mafundisho ya leo yote mtayakuta huko. Nafikiri ndani ya siku 7 mtaweza kuyakuta mle ndani. Kwa mnaweza kutembelea YouTube account yetu mkapata mafundisho haya, ukazidi kujifunza na kujifunza. Lakini Mungu akituwezesha kwa mwakani tunaweza tukawa na karibia kila mwezi tuwe na session ya vijana. Kila mwezi tuwe na session ya vijana. Sio mkesha, session hiyo ya mchana, hiyo ya asubuhi. Mungu akituwezesha tutawataarifuni. Baada ya kusema hayo, nitaomba tu tujitambulishe tu jina na nafasi yako. Baada ya hapo mchungaji atakuja kufanya kuongoza maombi ya kutuombea. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Naitwa Nipsam Damasi. Watu wa Fisheries, nyosheni mkono. Amina. Tulikuwa wote kwenye gari toka Fisheries mpaka hapa. Mungu awabariki sana. Mimi niko kwenye kamati ya usafiri.
Bwana Yesu asifiwe. Kristo Yesu aliye hai asifiwe. Majina yangu naitwa Emmanuel Buyombo, ni mjumbe katika kamati hii, lakini kwa leo nilikuwa katika session ya usafiri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wadada. Bwana Yesu asifiwe. Wakaka. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naitwa Sharua Benjamin Debora, mratibu wa maombi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Elias Ngagamba, mwinjilisti, lakini pia kwenye huduma hii mimi ni kiongozi wa praise team, mwenyekiti wa praise team. Asanteni, karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mwilawi Gabriel Mwilawi. Kwenye kamati hii mimi ni kiongozi wa usafiri. Mtarudi nyumbani salama.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia bado. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Lisa Yoash. Mimi ni mjumbe kwenye kamati hii, lakini kwa siku ya leo nilikuwa kamati ya mapokezi.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Diana Wilson, ni mwenyekiti wa kamati ya ukarimu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mariam Mbara, ni mjumbe wa kamati, lakini kwa leo nilikuwa kamati ya ukarimu. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa James. Mimi niko kwenye muziki.
Haleluya. Haleluya. Basi kwa majina ninaitwa Frenki Daudi Kuga, ndiye katibu wa huduma hii ya huduma ya uinjilisti kwa vijana.
Na ninamshukuru Mungu sana kwa kuwa mliitikia wito wa kuweza kuja katika mkesha huu. Mungu awabariki sana nyote, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ephraim Nashon Nkugwe, ni mwenyekiti wa huduma yetu hii. Lakini awali ya yote niwashukuru sana kwa ajili ya kuitikia wito wa kufika mahali hapa. Nishukuru wachungaji ambao tuliwapa wito wa kufika na kweli wamefika. Mungu awabariki sana. Karibuni tena kwa wakati mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ananiambia sijajitambulisha. Naitwa Adiel Kayanda. Huwa wananiita mimi ndo mbeba maono. Mbeba maono ni Yesu, sio mimi. Ila huwa wanataka watu hivyo. Mungu awabariki.
Basi tugeuke madhabahuni. Watumishi, naomba tusaidiane kuja kuomba kwa ajili ya watumishi. Naomba wote tusimame. Nyosha mikono yako huku mbele. Watumishi karibuni hapa mbele, tuombe kwa ajili ya ndugu zetu hao. Nyosha tu mkono wako huku mbele, tuombe kwa ajili ya ndugu zetu hao. Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana wa mabwana, tazama mtumishi wako Suleiman aliomba umpe moyo wa adili, maana ulimtawaza kwa mfalme katikati ya taifa la Israeli lenye watu wengi waliosoma na ambao hawajasoma, naye hakujua namna gani ya kuingia na kutoka, hakujua namna gani ya kufanya hukumu. Tazama watumishi wako hawa wako mbele ya madhabahu yako, wanaomba neema yako. Wanajua kwa nguvu zao hawawezi, kwa akili zao hawawezi, wanahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Mungu, kaachilie moyo wa adili ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu ukawashike na kuwaongoza, uwakamate mkono wako wa kuume, e Bwana, katika kila hatua. Mungu ukapate kuwa katikati yao, wakaone neema yako, wakaone upendo wako, wakakue kutoka hatua kwenda hatua. Mungu wa Isaka, katika jina la Yesu ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Zile roho za mashambulizi na malipuko ninazivunja katika jina la Yesu, ninaziharibu katika jina la Yesu. Ninakwenda kinyume kabisa na kila mipango na ila yote ya ibilisi katika jina la Yesu. Ninawafunika kwa damu yako e Bwana, uwape hekima yako ya kimbingu, neema yako Yesu Kristo isiwapungukie. Uwashike kwa mkono wako wa kuume, uwasaidie katika huduma hii, watimize, walitumikie shughuli lako, shauri lako e Bwana, katika jina la Yesu. Huduma yao ikue, huduma yako Yesu ikue ndani yao katika jina la Yesu. Wakaone mpenyo, ukainue watu wa kuwaombea, ukainue watu wa kuwaunga mkono katika jina la Yesu Kristo hai. E Bwana wa mabwana, ninawaachilia katika madhabahu yako, ninawaachilia msalabani pako Yesu, uwasaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kwenda kinyume kabisa na kila mikakati ya kipepo na kila mikakati ya kichawi ikapata kwenda kushindwa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo iwafunike na uwezo wa Mungu kabla kuwa katikati yenu katika jina la Yesu Kristo, amen.